Bwana Yesu asifiwe mpendwa, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nina moyo wa furaha sana, nina moyo wa shukrani tena mbele za Mungu na kwako pia ambao umejipatia muda huu wa kunifata kutoka kwenye video hii. Kwa kweli ni neema kubwa nimepata mbele za Mungu. Na leo ninataka nikuzungumzie kuhusu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Biblia inasema, msiupende ulimwengu na mambo yote yaliyomo ndani mwake. Unajua leo dunia imetupeleka mahali ambapo inataka kwamba tuanze fuata na kutembea sawa sawa vile dunia inavyotaka. Lakini kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu sio vitu vilivyo ndani ya dunia, ni vitu vilivyo juu ya dunia. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo macho yetu haione na masikio yetu haijasikia bado, lakini hivi vitu vipo, kwa sababu sio tu vitu tunavyoona duniani, sio tu hivi vinaishi. Kuna vingine vinaishi, lakini hivi havionekani kwa macho ya nyama, na kwa macho yetu kama wanadamu hivi vitu hatuvioni kabisa, lakini hivi vitu vinakuwa katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia, niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa yale magumu usingeliyajua. Kuna mambo makubwa ambayo hatuwezi kujua na kuna mambo magumu ambayo hatuwezi kujua. Lakini tunapoita Mungu, tunapomtafuta Mungu, huyu Mungu anatupatia ile fursa ya kuona yale mambo na kuweza kuyatafakari, kuona ukuu wake. Sasa dunia kwa sasa imefikia kiwango ambapo saa hii watu wameanza kutafuta faida zao, kama vile Biblia inasema wanatafuta faida zao wenyewe. Wamekuwa wateteaji wa vita, wamekuwa watu wa kuasi, wamekuwa watu wa kujipenda wenyewe. Haya mambo yote yameonekana tayari, dalili za dunia zimeonekana, za mwisho wa dunia zimeonekana. Sasa jibu swali ni kwamba eske ni lazima tutatembelea katika vile dunia inavyotaka tutembee? Jibu ni hapana. Mpendwa, lazima tutembee sawasawa na Roho, sababu Biblia inasema tutembee katika Roho wala hatutazitimiza haja za mwili. Unajua kuna mateso mengi sana, hata na magonjwa mengi sana inatupata wakati tunajikomforte, wakati tunajiambatanisha na mambo ya dunia. Kuna mambo mengi sana ambayo iko juu yetu, ni ambayo ni adui zetu. Kwanza mwili ambayo tuko nayo, huyu mwili ni adui. Sasa mpendwa, dunia hii inapita na mambo yake yote yanapita: uasherati, wizi, ulozi, ujanja, sijui kila kitu kibaya kiko kwenye dunia hii kitapita. Kwa hiyo usingelitamani kitu ambacho kitapita. Biblia inasema tupiganie mambo ya juu, kwa sababu haya mambo haiwezi kuharibika. Haya mambo yatakuwa yetu ya milele. Na kuna mtu ambaye aliuliza swali Yesu Kristo, akamuuliza, lakini Yesu, tumekufuata tukaacha kila kitu tulichokuwa nacho. Sasa Petro anamuuliza, wakati tunakufuata sisi tutapokea nini kwa mwisho? Kamwambia kwamba Petro, nyinyi ambao mmeniacha, mmefuata kila kitu, mmeacha kila kitu mkanifuata, mmeacha jamaa zenu, mmeacha kila kitu mkanifuata mimi. Aseme kwanza hapa duniani mtapata mara 100, halafu mbinguni mtakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatutaabisha hapa duniani. Tunakuwa na tamaa nyingi sana, tunataka hiki, tunataka kile, tunataka kile, lakini cha muhimu sana ni kupambania mbingu. Tutakuwa ole sana sisi tuwe tumekuwa wafalme katika dunia hii, lakini kwa mwisho tuwe tunaenda tupa katika tanuru ya moto. Sababu kwa kweli tanuru ya moto iko, na hii tanuru ya moto ni kweli na haki, iko kabisa. Sasa ni wajibu wako ndugu yangu kujua kwamba unatumika duniani ili uingie katika tanuru ya moto, unapata raha duniani ili uishie katika mahangaiko ya milele, ama unataka uishi maisha ya utakaso hapa duniani kusudi uishie kwenye maisha ya furaha. Tusiipende dunia na yote yaliyomo ndani ya dunia. Yaliyomo ndani ya dunia ni ziki, zambi, ugomvi, ulevi, uchawi, uzinzi wa aina yote. Leo Dunia imepeleka watu mpaka kwa hali ambayo mwanamume anaweza kuoa mwingine mwanaume, ya homosexuality. Na hiyo homosexuality ni dhambi kubwa sana ambayo sasa hata watoto wa Sodomu na Gomora hawakufikia kwa hii dhambi. Nikutaka nikwambie kwamba ikiwa tu tungali naishi leo, ikiwa tu dunia ingali jinsi hivyo leo, ikiwa Mungu anaruhusu yote ambayo yako ndani ya dunia yapitikane namna inavyopitikana pasipo yeye kutoa ghadhabu yake, ni kwa sababu hili kanisa la Mungu lingali bado ndani ya dunia. Lakini Mungu atakaponyakua kanisa, Mungu atakapotoa kanisa na litosha, anatosha ngano katikati ya magugu, dunia itapata cha mtemakuni. Na dunia sio miti, dunia sio mawe, dunia sio hizi manyumba za kifahari tumejenga, dunia sio magari tunazozitembelea, lakini dunia ni wewe mtu ambaye umechukua hanasa, unazifanya kuwa ndio nguzo yako. Unasimamia kwenye uzalimu, unasimamia kwenye corruption. Wakati unaona mtu ambaye hana pesa, unamdhulumu, unamkosea haki yake, unamnyanyasa haki yake kusudi tu kwa sababu wewe uko na nguvu, wewe uko na pesa. Lakini mpendwa, tusipende mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia hii yanachosha. Mambo ya dunia hii ni ya kitambo, yanapita tu. Ni kama mvuke tu. Sulemani alisema ni kama mvuke. Kila kitu ndani ya dunia kitapita. Lakini ufalme wa Mungu uko, na kuko jijima, kuko hukumu ya mwisho. Hii hukumu ambayo kila mmoja ataulizwa ripoti ya kazi yake, kazi aliyofanya. Sasa huyu ambaye aliandika hii waraka wa kwanza, Yohana anaandika, ni yeye ambaye alikuwa rafiki mzuri sana wa Yesu Kristo. Alikuwa hata nalala kwenye kifua cha Yesu Kristo. Yaani siri, ikiwa kuna siri ambazo zilikuwa ndani ya Kristo ambazo zilifichwa, Yohana alijua hizi siri. Na yeye ndiye anasema kwamba ndugu zangu, msipende ulimwengu wala mambo yaliyomo ndani ya ulimwengu, kwa sababu haya mambo ni ya kitambo, haya mambo yanachosha, haya mambo yanahangaisha, haya mambo tunakosa tu, yanatuvunja moyo bure, yanatuvunja nguvu. Na nina uhakika kwamba wengi wetu wakati watakapofika huko, watakapofika sehemu yao, kama ni katika jehanamu, kama ni katika paradiso mpya, Yerusalemu mpya, utakuwa na maswali huko jehanamu, uko najiuliza. Nasema kwa kweli hii kitu ndio ilinishindisha mimi, ilinishinda kusudi nisiingie katika ufalme wa mbinguni. Unajua, umesikia historia ya tajiri mmoja ambaye alifariki pia na Lazaro akafariki, maskini akafariki. Huyu maskini wakati wa Biblia inasema kwamba alienda kukaa katika kifua cha Abrahamu. Lakini tajiri mahali alikuwa anakumbuka mambo alipitia hapa duniani. Na haya mambo akaambia, akahangaika, akajuta, akajiuliza nani anaweza tuma nani duniani kusudi aweze ambia ndugu zake kwamba watengeneze maisha bado wangali hapa duniani. Sababu hapa duniani ndio uko na fursa ya kutengeneza maisha yako. Unaweza tengeneza maisha yako hapa duniani, unaomba toba kwa sababu tuko kwa muda wa neema. Hii neema ya Mungu bado ingali inafanya kazi. Mpendwa ndugu, dada, kaka, wewe ambao unasikia video hii, jitahidi sana uanze kutengeneza maisha yako ukiwa bado hapa duniani. Sababu ukitoka tu duniani, ukitoka tu hapa, ukitoka katika hii mwili, fursa ya kuomba msamaha, fursa ya kutubu kwa ajili ya dhambi zako itakuwa haiko tena. Na ninakuhakikishia kwamba neema inaisha tu siku mtu unafariki. Neema yako inaisha siku unafariki. Ukishafariki hakuna mambo ya neema tena, inakuwa ni hukumu mara moja. Ni kuhukumu kwa mambo mazuri umetenda, unapata faida, unapata malipo ya mambo mazuri ulitenda, na yale mabaya umetenda yote utalipwa sawa sawa na mambo, sawa sawa na jinsi ulivyotembea. Nilitaka tu nikwambie kwamba maisha ya leo bila Yesu Kristo ni bure. Maisha ya leo mpendwa, bila magoti ni bure, sababu dunia imefikia kiwango cha juu sana. Dunia imefikia kiwango cha juu sana, na Mungu angekuwa wa kuangamiza dunia, saa hii hakuna kitu hata chochote kingeonekana kwenye dunia hii. Lakini tunafurahi tunapoona mazingira, tunapoona manyumba, watu wanajenga manyumba, watu wanatajirika, watu wanacheza mpira, watu wanafanya kitu chochote wanajisikia.
Wanafanya uasherati, wanafanya mambo uwizi, ni walozi, yani ni watu wa aina yote. Na haya yote Mungu anaruhusu kwamba ipitie, kwa sababu Mungu, Sodomu na Gomora ilisumbua sana, ilifikia kwa muda wa zambi, ilifikia kwa mwisho wa zambi yao, kwa level ya mwisho. Lakini Mungu hakuweza kuunguza Sodomu na Gomora kabla bado hajatosha Lotu ama Luti katika Sodomu na Gomora. Mpendwa, ujue kama Mungu anachunga hii dunia ni kwa sababu Lutu bado angali ndani ya dunia hii. Na Lutu huyu ni kanisa la Mungu. Wakati Mungu atatosha tu kanisa lake, ataliondoa tu, itakuwa kilio na kusaga meno duniani. Na hapo ndipo watu wataona sasa uchungu. Hili neno litakurudilia, litakujaka mahali hapo uko nahangaika. Kuna watu wanafikiri jehanamu ni uongo. Acha nikwambie kwamba jehanamu ni ukweli na paradiso ni ukweli. Unavyotembea duniani hapa ndivyo utakavyopata malipo ya kazi yako. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana. Tunakushukuru kwa kutusikiliza na tunaomba kwamba Mungu aweze kufungulia neema yake tena, ili hii neema ikuepushe na upendo wa dunia. Sababu Biblia inasema mtu akipenda ulimwengu anakuwa mara moja adui ya Mungu. Kwa sababu umependa ulimwengu utakuwa adui ya Mungu. Lakini usipopenda ulimwengu hii utakaa karibu na Mungu, utakaa rafiki ya Mungu na utaona yale mambo makuu na magumu ambayo hausingelijua. Kwa hiyo nakuomba sana, acha tuombe Mungu na Mungu aweze kufungulia tena neema hii. Takatifu Mungu mwenye uwezo na mamlaka, neema hii ya jioni ya leo ninakushukuru kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu pamoja na sisi. Hili neno limeshuka kwa ajili ya watu wako, ukafungue njia Bwana ya neema kwa ajili yao wote ambao bado wangali nahangaika katika dhambi. Mungu ukakutanane na maisha yao. Kila atakayefungua video hii na kuisoma ukutanane na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeacha roho ya transformation ikutane na kila mmoja, na wote ambao shetani amejengea ndani ya maisha yao. Shetani ameleta roho ya mvutima na kuwafanya wafungwa. Mungu kawafungue kutoka katika chain za shetani kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako ziwatembelee, nguvu zako ziwaonekanie. Roho wako Mtakatifu anaye uwezo wa kufungua akawafungue tangu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Wapatie kiu na njaa ya neno lako na kukutafuta kwa bidii ili waweze kukuona. Tunakushukuru Mungu kwa sababu kwa mwaminifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Basi mpendwa, utashare video hii, ukifuata subscribe kwenye channel hii yetu hii Murhula Eka, na ushare kwa watu wengine, na tunaamini kwamba Mungu atakubariki. Amen. Bye.